Mkewe naibu wa rais Pastor Dorcas Rigathi akizungumza alipohudhuria hafla ya kutoa vyeti kwa wachimbaji migodi kaunti ya Migori, amesema kuwa madini yanayochimbwa humu nchini yanachangia pakubwa katika kuinua uchumi wa taifa hili. Kasisi Dorcas ametumia hafla hiyo kutoa ushauri kwa vyuo anuwai nchini kuhakikisha kuwa vinatoa mafunzo kwa wanafunzi ili wafahamu umuhimu wa kujikinga wakati wa shughuli zao za uchimbaji madini.
Ourselves that majority of the gold, copper and gemstones in Kenya come from artisanal and small-scale mining operations. They contribute millions to the economy and foreign exchange earnings. It is therefore our responsibility to dignify their lives through better working conditions, fair wages and salaries. Let us all have a syllabus in our vocational centers to equip and skill with knowledge those who are in this sector so that everybody can be included and they can use the right aid and techniques in being able to mine. Because mining
Mkewe naibu wa rais ameongeza kuwa serikali ipo mbioni kuhakikisha kuwa kila mchimbaji migodi anapata cheti cha kuonyesha kuwa ni mchimbaji halali na aliyehitimu kufanya shughuli hiyo. Akiongeza kuwa serikali inapania kufungua kiwanda cha madini haswa dhahabu katika kaunti ya Kakamega.
Continues with very many effort to make legal and policy framework to support and include our artisanal miners and small scale miners. One of the deliberate efforts of the government are the steps they have taken to empower and to legitimize your mining activities. Forward to value addition of the mined minerals, where the Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs is putting up a gold refinery in Kakamega that will provide capacity to refine all the gold mined within the region.
Naye katibu mkuu wa Wizara ya Uchimbaji Madini Elijah Mwangi amesema kuwa wauzaji na wanunuzi wa madini watapata leseni kutoka kwa serikali.
Those who are carrying out mining business, that is trading, those who are buying, those who are selling here or in Migori town, they are given an opportunity. They will be facilitated. The cadastre will be opened for them.
Kuhusu juhudi zake za kumsaidia mtoto wa kiume, Pastor Dorcas amewashauri vijana kujitenga na utumizi wa mihadarati na kuhakikisha wanapata elimu ili kujisaidia katika maisha yao ya usoni.
I plead with my boy children of school going age to pursue an education first before going into mining. We should also address the matters of child labor and end it.
Mary Kyalo, Undugu TV.